Namba 13 na fungu namba 23. Lakini fungu namba 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali ilipokea asilimia bilioni 281 milioni 941 na 731 zilizoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya fungu hili. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2019-2020 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali iliidhinishiwa jumla ya kiasi cha shilingi 61 bilioni 376 milioni 878. Mengineo ni shilingi 40 bilioni 992 milioni 736 elfu na shilingi bilioni 6 na milioni 300 zilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo fedha za ndani zilikuwa shilingi bilioni 5 na shilingi bilioni 1 na milioni 300 ni fedha za nje. 676 elfu. Maduhuli ya ofisi hii yanatokana na marejesho ya gharama za ukaguzi wa mashirika ya umma, ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayosimamiwa na wizara chini ya division ya serikali kuu pamoja na ile miradi chini ya division ya hesabu za taifa. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza bajeti hiyo hadi kufikia mwezi Machi 2020, ofisi hii ilikuwa imepokea jumla ya kiasi cha shilingi 46 bilioni 431 milioni 843 elfu na 915 kutoka mfuko mkuu wa serikali. Kiasi hicho ni sawa na asilimia 75.65 kati 77 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kiasi hicho cha bajeti kilichotolewa kimewezesha ofisi kutekeleza shughuli mbalimbali zilizokuwa zimepangwa kulingana na serikali na makusanyo ya ndani. Aidha, mwenendo wa utolewaji wa fedha kutoka mfuko mkuu kwa ofisi katika ofisi hii. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya tathmini ya mwenendo wa sura ya bajeti na moja. Aidha, mwaka 2020 2021 bajeti ya NAOT imeongezeka kwa asilimia 31. Kamati inaipongeza serikali kwa kuongeza bajeti ya ofisi hii muhimu. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla bajeti ya mwaka 2020-2021 imeongezeka kwa jumla ya shilingi 19 bilioni 168 milioni 57,373 ukilinganisha na ile ya mwaka 2019-2020. Kati ya kiasi kilichoongezeka, fedha za matumizi mengineo zimeongezeka kwa shilingi 13 bilioni na milioni 1 na 300. Mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021 imekadiriwa kutumia jumla ya shilingi 12 trilioni 402 bilioni 962 milioni 303 elfu kwa mafungu yote saba. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 11 228 bilioni 96 milioni na 30 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na kwa ajili ya kulipia deni la serikali la ndani na nje kiasi cha shilingi trilioni 8 649 bilioni 941 milioni 441 elfu, shilingi 510 bilioni 45 milioni na 950 elfu kwa ajili ya mishahara, shilingi 664 bilioni 820 milioni 323 elfu ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo inayotarajiwa kutekelezwa na wizara katika kipindi husika. Kuhusiana na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu, Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2020-2021 imelenga kuimarisha ukaguzi wa mapato na matumizi ya serikali kwa lengo la kuimarisha uwajibikaji na uwazi kwenye matumizi ya rasilimali za umma, ambapo la COVID-19, moja ya jukumu kubwa la wizara hii, Mheshimiwa Spika, ni kuimarisha ukuaji wa uchumi jumuishi na endelevu kupitia sera bora za uchumi kwa maendeleo ya watu pamoja na ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kamati inatoa ushauri kwa Wizara ya Fedha na Mipango kuanza kufikiria namna ya kupanga sera zake za kiuchumi katika kipindi cha muda mfupi, wakati na mrefu ili kusaidia kutatua matatizo ya kiuchumi yatakayojitokeza na gonjwa la COVID-19.
Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kuwa COVID-19 itaathiri mtu mmoja mmoja, kaya na biashara zote kwa ujumla, na hivyo hali hii inaleta usumbufu wa utekelezaji.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.